FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Mkanja Nyamachabu MICROBE na kuwa mwenye kuhusika na mawasiliano karibu na mbunge wa kitaifa Profesa NEHEMIE Mwilanya Wilondja.
Mtazamo wenu kuhusu hali ya wafanya siasa ambao wanakuwa wakihama vyama mbalimbali na wenda ujumbe wenu kwa wanamemba wenu kama vile muungano wa vyama vya FCC.
Mtazamo wetu na mesaji yetu kwa watu wetu ni kusema ya kwamba wanamemba wa CNPD ambayo inakuwa ni shirika lake mwalimu wa Profesa Dr. NEHEMIE Mwilanya, ni kwamba tunakuja kuwaambia wanamemba wetu ambao wanapatikana ndani ya tarafa la Fizi, wale ambao wanapatikana ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini na wale ambao wanapatikana ndani ya Kongo nzima, ya kwamba tusitishike wala tusitishwe na upepo ambao unavuma, na unajua ya kwamba kila kitu kinakuwa na wakati wake. Yale yote ambayo yanaendelea kupita ni muda mchache tu, bahari itatulia. Kwa hiyo wanamemba wa NEHEMIE Profesa, wanamemba wa CNPD watulie, wabaki kwa mkao wa kula, kwa sababu hivi karibuni mambo yatakuwa mazuri, na Mungu analipa wale ambao wanakuwa ni wavumilivu. Mungu analipa wale ambao wanakuwa wavumilivu, na ni wale ambao watakwenda kulipwa, na sidhani kwamba hiki ambacho kinakwenda kupita kama vile mtetemeko wa ardhi itapita na itakuwa na mwisho. Kwa hiyo kila mtu, kila mambre wote ule wa CNPD anaomba kubaki imara, anaomba kushikilia maneno yake Profesa NEHEMIE Mwilanya ambaye aliwaambia wanamemba ya kwamba ni lazima wanamemba wa kweli ni wale ambao watabaki wakisimama kwa msimamo, na wale ambao hawajabaki kwa msimamo tutasema ni ya kwamba walikuwa ni wanamemba feki, lakini wale wote wanakubali leadership ya Profesa NEHEMIE, wale wote wanaona ya kwamba avenir ya Fizi, avenir ya Congo, avenir ya este ya Congo ingali nyuma ya Professeur Dr. NEHEMIE, ni lazima watu waendelee kubaki kwa msimamo. Haya yote ambayo yanaendelea kupita ni changa. Haya yote yanaendelea kupita ni uvumi wa bahari tu. Muda mchache bahari itatulia na meli itaendelea na mwendo. Kwa hiyo sisi hatuna budi ya kusema ya kwamba ni kelele za chui ambazo zinaendelea kupitika na hazitotunyima sisi watembo, hazitotunyima sisi watembo kunywa maji. Kwa hiyo tuwe kimya, tutulie, tubaki kwa ile position ambayo autorite morale wa FCC alisema, ambaye ni Rais Joseph Kabila. Tubaki kwa ile position ambaye Honorable NEHEMIE, mwanzilishi wa shirika la CNPD alikwenda kuitoa, ni ile ambayo sisi tunakwenda kubakilia kwa wale ambao wanaendelea kubaki nyuma ya Professor Dr. NEHEMIE.
Na je, labda unaposema kwamba hiki ambacho kinapita kwa sasa ni kelele za chura, zimnyimi tembo kunywa maji, unamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinapangiliwa ambacho nyinyi kama FCC mtakwenda kukitekeleza tofauti na hali halisi ambayo inaonekana kwa sasa katika vyama vya kisiasa?
Sisi hatutasema ya kwamba tunapangilia kitu fulani, lakini watoto wa Kongo wenyewe hawatokubali kile ambacho kitaendelea kupangwa ambacho si hakiendani na katiba ya nchi, kile ambacho hakiendani na sheria ya nchi. Najua ya kwamba watoto wa Kongo wote watasimama na watakuwa kama mtu mmoja, watapigania haki yao, na hicho Ndo sisi tunakwenda kujivunia, kwa sababu ni lazima mtu ajivunie kweli. Sisi hatutojivunia isiyokuwa kweli. Tunajivunia kweli kwa sababu tunachokisema na kile ambacho tunachokifanya ni kweli ambayo inaonekana kwa mataifa, na ndio maana unaona ya kwamba hata mataifa yenye nguvu yanakuwa yanasusia yale yote ambayo yanaendelea kufanyika Kongo. Na ni hicho tu, sisi hatuna mpango mwingine ambao ni wa ziada ambao utaleta mawazo mengine mabaya kwa nchi. Sisi tuko pale kupigania haki ya Wakongomani, haki ya watoto wa nchi ikwende kuonekana, kwa sababu unajua ya kwamba sisi watu wa Sud Kivu, sisi watu wa Fizi tunakwenda kupitia injustice kubwa ambayo serikali ya Kongo inakwenda kuonyesha kwa sasa. Vile zote za Kongo zilifanywa kuwa circonscription électorale. Kwa nini vile zetu sisi zimetengwa? Ile inakuwa ni injustice, na watoto wa Fizi hawatakubali ile, watoto wa Baraka hawatakubali ile. Ni lazima tutaipigania, hata kama wapinzani wameanza kuuawa kama vile ndege ambazo zimewekwa bustani, lakini sisi hatutaliogopa, ni lazima tutalisema kweli. Hatuna kingine, sisi tunachokivunia ni kweli na katiba ya nchi ndo silaha yetu ambayo tunayo mkononi.
Labda muungano wa vyama vya FCC umetaja siku za nyuma kwamba haupo tayari kwenda kwenye uchaguzi. Je, wakati ambapo naambia wanamemba kwamba wabaki imara katika chama hii, vyama ambavyo vinaunda FCC, hii inaonyesha ni kwamba kwa upande wenu nyinyi huu uchaguzi ambao unasemekana utakuwepo au namna gani?
Ndugu mtangazaji, uchaguzi utakuwepo namna gani na wakati umeona wewe mwenyewe wakati wapinzani wote wamekwenda kuonana na mwenyekiti wa tume huru mjini Kongo ambaye ni ndugu Kadima, wamekwenda kuonana naye na wameweka kila kitu wazi. Sisi tumesimama pale kwa kile ambacho tunakisema ya kwamba kama yale ambayo tumewaonyesha ya kwamba ni vigezo ambavyo si vizuri kwa mambo ya uchaguzi, sisi tunasusia uchaguzi huko, hatutashiriki. Hiyo tunasema kweli, wala hatuisemi na woga. Tunaambia kila mtu sisi hatuji kufanya biashara katika siasa, lakini tunakuja kuonyesha watu ukweli katika siasa. Wale ambao wanakuja kufanya biashara katika siasa ndo wale ambao watakwenda kuuu uchaguzi kwa sababu wanalenga pesa, lakini sisi tunakuja kulenga, tunalenga ni haki ya Mkongomani, tunakuja kulenga kusema kweli, siasa ya kweli sio uongo. Sisi tuko tayari kusema ya kwamba hatutoshiriki uchaguzi huo kwa sababu tumeshasusia ya kwamba mambo mazuri hayatayarishiwi. Unajua ya kwamba mwenye kusimamia benki anakuwa ni mtu wa kabila moja na rais, mwenye kusimamia sheria, waziri wa mambo ya sheria anakuwa ni kabila moja na rais. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi anakuwa ni mtu wa kabila moja na rais. Mwenye kusimamia mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani anakuwa ni mtu wa kabila moja na rais. Na haya yote hivi ndio vitengo ambavyo vinasimamia, ambavyo vinaongoza uchaguzi. Sasa uchaguzi utaandaliwa na watu wa kabila moja vipi? Ina maana Kongo hakuna watu wengine wasomi? Ina maana Kongo hakuna watu wengine ambao wanaweza wakasaidia nchi? Na hiyo ndio maana sisi tunasema kwamba hatuogopi wala hatukatai kwenda kwa uchaguzi. Kile ambacho tulikisema ya kwamba kifanyiwe ni lazima serikali ikitekeleze. Kwa nini sasa wao wanaogopa kutekeleza yale ambayo sisi tumewaambia? Na ndio maana tunawaambia kwamba sisi hatuji kuchuuza siasa, sisi tunafanya siasa kwa kusaidia nchi. Kama chama tawala madarakani hakikubaliani na kauli yetu, afadhali sisi tunawaachia wao wanakwenda na uchaguzi, lakini tunawaambia kwamba watoto wa Kongo hawoto waachia wakati waone vile nchi ambavyo inaendelea kuzikwa, na sisi tuko tayari kusimama na kutetea nchi yetu kufuatana na katiba kipengele cha 64.
Zimesalia siku takriban 3 ili harakati za kuweza kupeleka kandideti za ubunge wa kitaifa kwenye tume huru ya uchaguzi uweze kutamatika. Je, kwa upande wa Profesa NEHEMIE Mwilanya, labda wale ambao wanamsapoti katika tarafa ya Fizi na mji wa Baraka wategemee nini kuhusu swala hili?
Wale ambao wanaendelea kumsapoti Profesa Dr. NEHEMIE Mwilanya ni kusema ya kwamba nimekisema mbele ya wakati ya kwamba isipo NEHEMIE Mwilanya atoenda Kombo na vile chama chake cha kisiasa kilisema FCC. NEHEMIE hataenda nje ya vile ambavyo FCC ilisema. Kile ambacho FCC ilisema na ndio kile ambacho NEHEMIE anakisema. Na ule yeyote ambaye anafata NEHEMIE anaona ya kwamba vision politique ya NEHEMIE inaweza ikamsaidia, ni lazima atafata kile ambacho NEHEMIE alisema, na NEHEMIE anafata kile ambacho FCC ilisema. Lakini wale ambao wanafanya transhumance politique na ndo wao wale ambao watakwenda kufanya hiyo, sisi tunaiita ni aventure politique.
Tunaita hiyo ni aventure politique, na kwetu tunaona ya kwamba wale wenye wako wanafanya transhumance politique kwa sababu wameona ya kwamba siasa ni kuhama vyama, watakwenda huko kwa huo uchaguzi ambao wao wanauona. Nitakwambia kwamba mpaka sasa katika jiji la Kinshasa ni watu 10 ambao wanaweka kandidati zao kwa chama, kwa tume huru. Tena wale wafanya siasa wadogo sana, wale wafanya siasa wakubwa wote wangali wanaona ya kwamba hakuja kuwa mwangaza, na ndio maana unaona ya kwamba watu wanaendelea kwenda mwendo wa kinyonga. Isipokuwa sisi tunasema ya kwamba hatuna woga wala mashaka ya kuambia watu wote wenye kuwa nyuma ya Professeur NEHEMIE wabaki kimya, wabaki kimya. Hivi karibuni mambo yatakuwa sawa. Tunajua ya kwamba ni uvumi wa bahari tu, na muda mchache bahari itatulia. Hata wakati Yesu alipokuwa akitoka Nazareti kwenda upande wa pili wa bahari, kuna wakati bahari ilitomboka sana na watu wakamlalamikia Yesu, nini mwana wa Mungu? Lakini aliwaambia acheni, mimi mwenyewe nitakuja kuzima hiyo hali ya zoruba. Na tunawaambia watu wote ambao wanakuwa wana memba tiifu kwa Professeur Dr. NEHEMIE kwamba wabaki mkao wa kula. Hivi karibuni bahari itatulizwa. Ni hiyo ambayo message kuu ambayo tunakuja kuambia watoto wa tarafa la Fizi na wale wote ambao wanamfuata Professeur Dr. NEHEMIE.
Msemaji wa Dr. Profesa NEHEMIE Mwilanya, unafikiri huenda uchaguzi ukifanyika bila nyinyi kushiriki kutakuwepo nini?
Unajua kwamba kuna watu wamoja wanajidanganya kusema kwamba mwaka wa 2006 chama fulani hakikuenda na uchaguzi ulifanyika, lakini sisi tunawaambia kwamba kila watu wanajijua vile ambavyo wanajijenga. Sisi kisiasa tunajua namna gani tunajijenga, na ndio maana tunasema ya kwamba hatutakubaliana na hicho. Hakutakuwa na uchaguzi wakati watoto wa Kongo wanasema ukweli, na kama ni kuja kuzika Kongo kwa kweli, afadhali watoto wa Kongo wenyewe wataamua. Lakini mimi sioni kwa darubini zangu, kwa hesabu zangu sijaona uchaguzi hapa, kwa sababu watoto wa Kongo wote wamesimama. Itakuwaje uchaguzi utaenda na chama kimoja tu? Mpaka sasa wale wote ambao wanakuwa kwenye Union Sacrée hawajatuma candidature zao. Kwa nini wagombea wao hawajawasilisha dokumenti zao kwa tume huru? Kwa nini wao wenyewe watu wa chama tawala, kwa nini hawajaweka? Wanajiogopea wao wenyewe, na wakati wenyewe ndo wanakuwa na madaraka. Sisi tunawaambia kwamba hatuogopi, tuko tayari kwenda kwa uchaguzi kama watakubali vile vigezo ambavyo tuliwaonyesha ya kwamba havikubaliki, kwa sababu unajua ya kwamba sisi tunakuwa na experience kubwa. Tuliandaa uchaguzi mwaka 2006, sisi tukaandaa uchaguzi mwaka 2011, sisi tukaandaa uchaguzi mwaka 2018. Tunakuwa na ile experience ambayo sisi tumebobea kwa hayo mambo, na tunajua kwamba wakati fulani hiki kikikuwa kijakuwa sawa, ni lazima watu wote wakae meza moja wazungumze, wakiweke sawa, kwa sababu hatuko hapa kwa kuharibu nchi, tuko hapa kwa kusaidia Kongo tuipeleke mbele zaidi. Na ndio maana tulifanya ile ambayo tunasema alternance politique na tukafanya passation de pouvoir civilisée, lakini tunaona ya kwamba kwa leo wengine watakataa kufanya kile sisi ambacho tulifanya, na sisi ni waanzilishi, sisi ni walimu tu. Tunawaambia kwamba wakae chini, wakubali kile ambacho tuliwaambia. Kama wanataka kuja kusaidia Kongo, tukae meza moja, tukubaliane ili twende kwa uchaguzi. Kama ni pesa tunazo za kufanya nazo kampeni, tuna pesa. Kama kila kitu tunacho, wanamemba tunao, lakini bila kukubali kile ambacho sisi tulikifanya, sioni kama kuna uchaguzi.
Lakini hii sio katika hali labda ya kuogopa, huenda mmeshajionea kwamba kufaulu kwenu ni mtihani kwa wakati huu, ndio maana mnaleta vigezo hivyo.
Sisi tutaogopa nini? Na wakati kila kitu ambacho kinaonekana hapa ni nguvu zetu, nini ambacho tutaogopa? Hatuna nguvu. Pengine wanaweza akasema ya kwamba tumeogopa kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu tuna mashaka, pengine sisi tutakosa, na kuambia ya kwamba waandae uchaguzi, waandae uchaguzi na wafanye kile ambacho sisi tumeomba. Sisi tuko tayari kwenda, hatuogopi mtu kwa sababu tunajiamini. Mtu kama hajiamini ndo mtu mwenye anakuwa na mashaka, na wao wanakataa kufanya kile ambacho sisi tunawaambia kwa sababu wao wana mashaka, lakini sisi hatuna mashaka wala hatuogopi kusema kwamba sisi tunaweza tukakose ubunge. Hapana, hata urais sisi hatutakosa urais kama tunasema kwamba twende kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu wenzetu wanakuwa na mashaka, kwa sababu wao walifanya ile tunaita coup d'etat institutionnel, na ndio maana wanakuwa na mashaka ya kukubali kile ambacho sisi tuliwaambia. Sisi tunajua kwamba walifanya coup d'etat institutionnel. Sisi tulikuwa na wingi wa ubunge na mpaka sasa tena tunasema kwamba tutakuwa na wingi wa ubunge, wakubali wapende wasipende, wakubali wakatae, sisi tutakuwa na wingi wa ubunge wakiandaa uchaguzi ule ambao utakuwa huru. Sisi tunajua vile ambavyo tumetumika. Wakongomani leo Tuseme kwa mfano hapa Fizi, kila kitu ambacho kiko Fizi ni nguvu zetu. Watuambie nini wameleta Fizi? Hata choo hawajajengea raia, hata choo hawajasaidia raia, hata nini. Watu wenyewe wa Fizi wanasema ya kwamba ni lazima sisi tena tutapewa hayo madaraka, lakini wao wanawazia pengine ile coup d'etat institutionnel ambao walifanya itawasaidia. Leo maji yamekuwa shingoni, waandae sasa uchaguzi. Sisi tunasema ya kwamba hatuwaogopi wala hatutishwi wala kutetereshwa na chochote.
Unarejelea mara kwa mara kwamba kuna mambo ambayo mmeweza kuambia chama madarakani au labda tuseme serikali ili kuweza kutimiza kwa ajili ya nyinyi kwenda kwenye uchaguzi. Ni mambo gani hayo?
Sisi tuliwaambia ya kwamba sisi vyama vya upinzani viliwaambia ya kwamba ni lazima ile daftari ya uorodheshwaji ya watu ya pale ambapo watu waliandikwa ni lazima ifanyiwe ukaguzi na wale ambao sisi tunaita wa expert wenye wako neutre, ndio ile wanaita kwa Kifaransa audit ya fichier electoral, ifanyiwe na watu wenye wako neutre, wa expert. Sisi tulivifanya mwaka wa 2018, tulifanya mwaka wa 2011, tulifanya mwaka wa 2006. Wa expert walitoka nje za nchi wakaja kuja kufanya ile ambao wanasema audit, ni kukagua, waangalie watu wangapi wameorozeshwa. Je, kuna watoto wangapi, wangapi wameorozeshwa, wameeneza miaka, wangapi wamekufa, wangapi. Kwa nini wao wanakataa hiki na wakati ni wao wanakuwa na madaraka? Ni mashaka yao, kwa sababu wanajua vile ambavyo wamefanyia raia ya Kongo inakuwa na mashaka na wao na itawatupa nje, ndio maana wao wamekataa. Lakini sisi tunajiaminia na ndio maana tunasema ya kwamba ni lazima hicho kifanyiwe, kwa sababu wao wanaorozesha watu wengine ambao unaona ya kwamba mashine zimeshikwa nyingi wakati wa kufanya enrôlement Mkongo, eneo za Kasai, mashine zilikuwa zikishikwa kwa watu binafsi. Hayo yote yanaleta mashaka, na ndio maana tunasema ya kwamba ile audit ikwende kuchunguzwa na watu ambao wanakuwa neutre. Kwa nini wanakataa ile kama wanajua kwamba wanachokifanya ni kitu cha sahihi? Hicho sisi tuliwaambia tume huru. Tuliwaambia ya kwamba ni lazima ile equipe ya centrale electorale, ile equipe ya CENI, ni lazima kukuwe na watu wetu ndani. Watu wanakuwa wanateuliwa kufatana na macomposante. Chama madarakani kinaleta, upinzani unaleta, shirika za raia zinaleta, makanisa yanaleta, ndo wanaunda ile ambao wanaita commission electorale. Lakini sio commission tu ya mtu mmoja anajisikia vile jinsi alivyo, mimi nina madaraka, nitafanya kile chote ambacho mimi najisikia. Afadhali waende vile, lakini hiyo gari haitofika. Tunawaambia hiyo gari ni lazima itaanguka hivi karibuni.
Asante. Wenda kwa kumalizia ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni kuja kuwaambia watoto wa Fizi ya kwamba wajitenge na wale watu wote ambao wanafanya transhumance politique, watu ambao walipewa kazi, walitumika serikalini. Kuna wale ambao walikuwa wa ADG, kuna wale ambao walikuwa wa PDG, kuna wale ambao walikuwa mawaziri, kuna wale ambao kuna wale kuna. Lakini leo sasa wale watu wanakuja kudanganya raia wa Fizi. Ni lazima watoto wa Fizi wako wanawauliza, wakati wewe ulikuwa ADG ulisaidia Fizi nini? Wakati wewe ulikuwa PDG ulisaidia Fizi nini? Wakati wewe ulikuwa waziri ulisaidia Fizi nini? Ni lazima watoto wa Fizi wakuwa wanawauliza, kwa sababu kuna wale ambao wanawazia pengine kutusi watu wengine katika siasa ndo kujifanya kuwa mtu bora, lakini cha muhimu katika siasa ni kufanya mambo ya kweli ambayo yatasaidia eneo lenu, ambayo yatasaidia raia yenu. Ni hicho ambacho sisi tunakuja kuambia watoto wa Fizi wakwende kujitenga na wale wote ambao wanafanya transhumance politique. Mtu anageuza vyama kama vile kinyonga anavyogeuza rangi kwenye mwili wake, na hiyo haitotusaidia. Siasa ya kweli ni kusaidia watu, siasa sio mambo ya uongo. Ni hicho mimi ambacho nakuja kuambia watoto wa tarafa la Fizi, watoto wa Kivu ya Kusini, ya kwamba injustice ambayo tumepitia imetosha. Injustice ambayo tumepitia imetosha. Ni lazima tujifunge kama mtu mmoja, tusimame kama mwanaume mmoja ambaye atatetelea eneo lake. Na wale wote ambao wanakubali kuona ya kwamba vision ya Professeur Dr. NEHEMIE inaweza ikawasaidia, wawe tayari kukubali, wawe tayari kutembelea ile mipango na ile maono yake ya kisiasa. Bila hivyo, kwa kweli tunaambia watu wengine ya kwamba mnaelekea katika shimo. Lakini le seul mtu pekee ambaye anabaki Fizi, mwenye anaweza kusaidia Fizi na watoto wa Fizi ni Professeur Dr. NEHEMIE, na ndo ule ambao sisi tunaomba watu wote tufate ile vision politique na conviction yake. Asante.
Tunakushukuru.
Ni mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji.
FiziNews24. FiziNews24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel.
FiziNews24. FiziNews24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.